Vipi mpenzi mfuatiliaji wa chaneli yetu, kama ilivyokuwa kawaida chaneli hii kukuletea matukio na mikasa mbalimbali. Aliyekaa hapa mbele yetu ni mama yake na Khadija. Mama ametoka kuomba msamaha. Mama saizi mama wa kilokole, mama Shalom Shalom.
Shalom.
Shalom mpendwa.
Shalom mpendwa katika Bwana.
Nasikiaga bwana, ukishakuwa katika imani mpya vikwazo vinakuwa vingi, majaribu ambacho kitu wanaita ni mtaji wa kuongeza imani. Vipi nawe kuna majaribu unapitia
Majaribu ninayopitia sasa hivi, yani uzalendo kama unaenda kunishinda kusema ukweli wa Mungu. Maana kwa mchungaji naambiwa mimi sijui mchungaji natoka naye, sijui nini nini. Maana vile akija usiku vile kuja kufanya maombi, basi nakwambia yani watu huko mtaani wanasema mimi nina jambo langu. Sijui huyo mchungaji tu nitakuja kumtoa msekule. Mchungaji wewe atakuwa hana imani au naye atakuwa mwanga? Maana nijiulize kabisa mapema. Yaani napata tabu sana kwa kweli, yani mtangazaji, imani inakuwa yani unatakiwa uwe na imani ya uvumilivu wa hali ya juu.
kwamba wanahisi unatoka naye?
Wananihisi hivyo mpaka mchungaji sasa hivi hataki kuja.
Sasa unaweza ukapata hasira ukafanya naye kweli,
Na mimi ndio mbaya kwangu, mtu akinihisi vibaya tu. Lakini nalikataa hilo pepo la kishetani. Sitaki kabisa, navumilia. Nikamwambia sawa, haina shida, nitakuwa maombi tunakuja kufanya huko huko kanisani usiku. Basi karizika.
lakini mwenyewe unavyoona kwa matumizi si yanafaa.
Usinipeleke huko.
Yaani kwa mfano nazungumzia mara moja moja,
Kama binadamu anakula na kushiba, kula anashiba. Jasho unalitolea wapi?
ndio,
Tatizo jasho, kutoa jasho ndo tatizo kubwa.
lakini maombi yanafanyika.
Maombi yanafanyika tena, maombi yani yako kwa kasi.
Labda nipe ratiba kidogo, labda maombi hapo nayapiga sana, kuna hata kufunga au wewe ufunge?
Huwa nafunga, nafanya na maombi. Kwa hiyo nikifunga ile nafanya maombi, naenda mida saa 10 nafanya maombi. Nikirudi nyumbani saa 12 ile saa 1 mpaka saa 3 usiku huwa anakuja. Ananikuta na Khadija, tunakuwa tushakula chakula cha usiku, tunakaa tunamsubiria. Nafanya maombi kuanzia ile saa 3 usiku mpaka saa 4 au saa 5 anaondoka zake. Sasa imekuwa mpaka watu wanakaa juu ya miti kweli kunisubiria mimi, eti mchungaji anakuja saa ngapi ili wamuone. Kuja anakuja, kwa nini nifiche?
Na akija maombi kweli kufanyika yanafanyika.
Tunafanya maombi na kama watu wa pembeni, majirani zangu wengine wanasikia. Mwanzo walikuwa wanasema kina nani anapiga kelele bwana, kwako jana usiku tulikuwa tunasikia kelele sijui na nini. Na basi tulikuwa tuko kwenye maombi. Sasa hivi wameshazoea. Wakisikia kelele nini tuko kwenye maombi. Sasa wakisikia kelele wanasema hamna lolote. Huyo mchungaji sijui nini. Yaani ananivunja imani.
Lakini wewe vipi, wewe mwenyewe imani yako?
Imani yangu naishikilia hivyo hivyo. Japo inakuwa ngumu kwa sababu yani imani inaniponyoka, kwa sababu nikimwangalia Khadija mwanangu ananizalimisha nifanye vitu ambavyo mi moyo wangu hautaki.
Tuachane kwanza na mambo ya Khadija. Wewe Bible si unasoma na kuna vitu unajifunza, kama mtu imani lazima wewe unakuwa kiroho.
Ndiyo nasoma nakuwa kiroho, lakini sasa hawa wanadamu hawa sasa hivi bwana nimewachoka. Yaani nimewachoka, nimefikia kipindi ninavyokuambia mtangazaji, yani mpaka nalia, nasali nalia, yani nasema kwani mimi Mungu nimeshaachana na yote. Kwangu hayo ni mapito. Lakini haya mapito yamekuwa mazito sana, na kama majaribu yanakuwa mengi, basi nivushe katika hili. Namshukuru Mungu, hivyo hivyo mdogo mdogo napambana. Unajua unaambiwa ishinde nafsi. Japo nafsi inataka kufanya kitu kibaya, unatakiwa ushindane nayo. Ndio hicho ninachopambania.
Okay. Unachoongea na kuelewa. Labda Mama Khadija, tukiangalia labda kwa undani zaidi, wewe kuna vitu unaviongea hapa lakini bado napata wasiwasi. Kwa mfano unaposema mimi kama binadamu nakula na mafuta, inatakiwa nitoe jasho. Hilo neno ukiongea hivyo na wewe tunajua huna mwanaume. Labda hapo waweke watu wazi. Kwa hiyo huu unafanyaje? Watu wanaweza kachukulia tu akajumlisha kwamba kwa hiyo anatoka na mchungaji.
Sitaki na mchungaji. Kutoa jasho ni matumizi. Tunaweza kufanya mazoezi. Ukiwa unapata elimu ICIC unafanya mazoezi. Mimi siku hizi nafanya mpaka mazoezi ikifika jioni. Nikirudi zangu saa nyingine kwenye maombi Naenda zangu uwanjani, nakimbia kimbia, natoa jasho kidogo, naoga, mambo mengine yanaendelea.
Na wewe hivi utaendelea kuwa single hivi kwa muda gani? Labda umeshaanza kufanya utaratibu ili mchungaji na wewe upate mtu ambaye labda ni ubavu wako.
Hilo mchakato linaendelea, atapatikana kwa sababu sasa hivi hao wengine wanaangalia kwanza imani. Maana mimi sasa hivi wale wanaonisumbua sumbua wale under 18 wale mimi sasa hivi siwataki. Sasa hivi natafuta bado ambaye saizi yangu.
Lakini si wapo pale unasema vijana wa kwaya ambao kidogo unaona mnaenda naenda nao.
Wale siendani nao, wale ni wadogo. Bado nitakuwa katika ile jambo lile lile la kusemwa vibaya, na mimi sitaki. Hasa mimi nitaolewaje na mtu ambaye mdogo kwangu? Khadija pia anachukizwa na hizo tabia.
Lakini si unaangalia kidogo yeye akikupenda nyinyi mkipendana wote mtasikiliza mambo ya watu.
Hata kama atanipenda lakini bado wanadamu bwana wanaendelea kukunisakama. Haswa Khadija. Usimwone vile Khadija nikiingia naye ndani ananisema sana
Nini kikubwa anachokusema?
kuhusu mimi niniliwa au yule Osam sijui.
Lakini yule si ulishaachana naye.
Naambia yale nishaachana nao, mimi siko naye tena. Amini. Anambia haya, nenda tu kanisani kufanya maombi utapata aliye sahihi kwako mama, usikate tamaa. Na mimi sikati tamaa.
Kwa nini maombi yenu mnapenda kufanyia muda wa usiku? Na kwa nini mnakuwa mnajifungia ndani?
Muda usiku umetulia. Na pale unaweza kuongea na Mungu wako, kwa sababu usiku kuna vitu vingi sana. Sisi wewe huwezi kujua usiku kuna vitu gani. Kama usiku kunapita ni vitu ya aina gani, huko juu kuna kuabize kama mchana.
Na hayo maombi huwa mnayafanya kwa muda gani labda?
Kwanza saa mbili, eti saa mbili saa, kwanza saa 4 usiku mpaka saa 5 5, saa 6, namsindikiza mtumishi basi.
Na mnakuwa wangapi ndani ya nyumba?
Tunakuwa watatu. Muda mwingine Khadija anakuwa hayupo.
Kwa hiyo
Akiwa hayupo ndo hivyo.
ndio hivyo nini?
Naendelea na maombezi.
Wangapi mnakuwa?
Mimi na mchungaji, hamna mtu mwingine.
Na kwa nini mnabaki jinsia tofauti? Kwa nini basi asiwepo na mama mchungaji awe anakuja naye?
Mama mchungaji yeye anafanya maombi nyumbani na watoto.
Kwa nini asihusishwe? Yaani aje
Anajua hilo na ndo alimwambia baba mchungaji awe ananitembelea nyumbani.
kwa ajili ya kukustiri.
Usiongelee kwa ajili ya kunipa Roho Mtakatifu inijae kwenye moyo wangu.
Okay, ni sawa. Hili litaendelea kwa muda gani sasa? Labda huu wokovu tutegemee baada ya muda gani utasema sasa nimeacha?
Ili litaendelea mpaka mimi hapo nitakapokaa sawa, Khadija atakapokaa sawa na familia yake, basi itaendelea na halina mwisho kusema litaishia wapi kuhusu mimi kwenda kanisani. Litaendelea mpaka kufa kwetu.
Kule kanisani kuna masharti ya jinsi ya kuvaa, labda kuongea, kusuka nywele zako, au nyinyi mnaenda tu kiroho zaidi, inaokoka roho sio mwili wala mavazi?
Kiroho ndo kikubwa kinachotakiwa pale. Kuhusu sijui nywele, kuhusu mavazi, mavazi yapo. Kwani hata hivi ni t-shirt imefika mikono imefika humu, naingia. Unavaa hata zile suruali za vitambaa, unavaa ambazo zile hazishiki mwili. Unavaa kama zile suti zile. Si unajua zile suruali za suti.
Nimeuliza hili baada ya kuona watu wanatoa minong'ono kwamba huyu mama naye kasuka nywele nyekundu anaenda kufanya maombi. Maombi gani?
Mimi sasa siendi kanisani kwa Sabato. Hazikatazi hizi nywele.
Hizi zinaruhusiwa?
Naruhusiwa, si ni nywele nimesuka.
Ni sawa. Hujawahi kufikia labda upate mgogoro wowote ule kule upande wa kanisani, achana na hao watu wa huku mtaani?
Nimepata kwa sababu kuna muumini mwenzangu mmoja nilimsikia akinisema kilive. Yani huyu mama Khadija ananijua. Kafata nini huku? Huyu msio wa kumwamini, sijui ni nani, maneno kibao anaongea, mimi nikamfuata. Sikufichi. Mambo mengine nimeacha, lakini mambo ya kumchana mtu live na mchana hapo hapo kama vile nilivyomchana mkwe wangu.
Nimemchana hapo hapo. Mimi mtu usinikwaze, nakwambia ukweli tu. Nikamsema na yeye, nikampa mikavu yake. Sasa huko atajua mwenyewe kama anaumia na nafsi au anafanya kitu gani.
Ukamwambia mimi saizi nimekuja huko ja kusali au ulimwambia?
Mimi nimemwambia mimi hapa nimekuja nina mambo yangu. Hayo ya koko unayojua wewe baki nayo. Kwanza hata usinihadisie, haya nihusu. Hapo unavyotrendishia watu ili iweje? Unatafuta kitu gani? Au unanitrendishia tu umbea?
Na labda sasa hivyo unavyokuwa unapata vikwazo unafanya nini? Kuna muda fulani nakukatisha tamaa kwamba unatamani kweli kuacha?
Kiukweli nakata tamaa. Kila jambo lipo unapambana, afu mwisho siku kama kuna nafsi inakwambia sasa yote ya kukuta ya nini? Si bora uendelee. Ni kama kitu unasingiziwa afu mwisho wa siku hujafanya kile kitu. Unaona bora nifanye kweli. Hiyo nafsi hiyo saa nyingine pia inanijia, ila napambana nayo.
Khadija, unatushangaza sana hasa tukiangalia kwamba we mwenyewe mambo yako ambayo umeyapitia sio mambo machache, ni mambo mengi kweli kweli. Na wewe sasa unasema umeacha kabisa. Sasa hatukuoni tena ukitembea na Bible.
Pia hiyo ilikuwa ni minong'ono mpaka ikanishinda kusema ukweli wa Mungu. Yaani hiyo ilinishinda. Nikitembea nayo mpaka akina Osam hao wanaanza kuongea yaani mama Khadija kutembea na ile Bible ndo aonekane kaokoka sijui kitu gani. Basi nimeamua tu niiweke ndani najisomea tu mwenyewe ndani. Maana nilikuwa nikitoka nikienda nayo kanisani pia nimebidi. Yaani nikitoka inabidi nitafute kama begi, wasinielewe naenda wapi, kwa sababu maneno yamezidi kuwa mengi.
Labda sisi tunawaambiaje wale ambao wanakusema sema sana kwamba hujaokoka?
Mimi nawaambia tu wafanye tu kazi zao na maisha yao. Kwamba mimi sijaokoka ni hayahusu, hiyo ni roho yangu mwenyewe imetaka kuokoka na nimeokoka. Sasa wao kinachouma ni kitu gani? Maana siwezi nikawaforce watu niwazalimishe kwamba ati mimi nimeokoka waamini. Kila mtu aamini kwa nafsi yake. Mtu anatenda maovu, ipo siku ataachana na yale maovu, atamhutubia Mungu wake. Kwa hiyo yao yanauma nini? Basi hata akiongea mimi sijali.
Okay bwana, asante sana kwa muda wako. Kama tumeleta channel yetu kwa mara ya kwanza, tafadhali subscribe leo kwa kupata kila video tunakuwekea.